Awali ya yote mimi naitwa Jini Timua. Awali ya yote mimi naitwa Jini Timua. Awali ya yote mimi naitwa Jini Timua. Awali ya yote naitwa Jini Timua. Nimekuona sana ukiwaza. Mume wako yupo ndani. Uongo kweli?
Kweli, lakini mbona unanifuatafuata sana?
Nilikwambia hapo awali ukiwa kwa kaka yako kwamba mimi sina matatizo na wewe, ila nina matatizo na mume wako kwa sababu alimshauri mke wangu aniue, leo naishi kama jini. Naona unateseka sana.
Sasa kwa nini usiwafuatilie wale badala ya kunifuatilia mimi?
Nataka nikusaidie na ujio wangu ndio maana nimekuja peku, unaona? Nimekuja peku ili niwahi kwa sababu mume wako yupo ndani afu umekaa na mawazo sana. Naiona nyumba hii sana. Na kila atakayeingia humu ndani namuona huko ujinini. Kwa hiyo nataka nikusaidie kitu.
Unataka unisaidie nini?
Muue mume wako ili ufungue mahusiano mapya na mimi.
Yaani nimuue mume wangu nianzishe mahusiano na jini kweli?
Fikiria mara mbili sasa. Oya, saa 6:30 hii. Nipe jibu langu. Saa 7 tuna kikao ujinini. Kudhihirisha hili kwamba mimi na wewe ni wapenzi ni chumu. Ni chumu.
Nini? Nyoka nyoka au? Eh? Salama mke wangu. Hmm? Kulikoni?
Sijui naota. Yule
Niambie isije kawa ni nyoka huko. Eh?
jini alikuwa hapa sasa hivi.
Eh?
Yule jini karudi.
Jini? Ha! Tena karudi. Ujini ananitafuta. Kulikoni tena?
Anasema anataka niue, mimi sitaki.
Jini akoe wewe? Jini? Mbona kazidi sasa huyu jini? Huyu jini ananitaka mimi nini jamani? Ah, maana kazi imekuwa kwangu. Hebu mke wangu nitajua cha kufanya. Tuenzetu ndani. Twende ndani mamangu. Jini yupo tu huyo. Tutadili naye mimi.